Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika. Kwa neema na fadhili zake, kwa rehema yake, imempendeza nione siku ya leo tena. Ifikie saa hii, imempendeza uione siku ya leo tena, uifikie saa hii. Mtoto wa Mungu, sio kwa ujanja wetu, wala sio akili tungeweza kutumia, wala sio elimu, wala sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuinunua siku ya leo, wala kuinunua saa hii, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Sijui kama unaelewa. Na ukielewa hilo, basi ni wakati wa kumwambia Mungu asante. Ndugu yangu, ninaendelea kukumbusha tena kwa wale ambayo wanahitaji kuungana na Kristo tena, wanahitaji kuanza upya, kuamuru kumfuata Kristo. Mahali ulipo usiogope, usiogope. Unaweza kutuma message, kutuma mawasiliano, nitakuelekeza na kukuongoza na kukupa ushauri ili uweze tena kusimama imara ndani ya Yesu. Mtoto wa Mungu, kila mara usipige simu tafadhali, ninaomba nitumie message. Tuma message kwa njia ya kawaida, nami nitaona kama inatakiwa niweze kuongea na wewe na kuhakikishia kwamba nitajitahidi niweze kuwa na mawasiliano na wewe, na tena nitajitahidi nikuoneshe mahali ambapo msaada unapatikana. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, ninaukaribisha we kama unaelewa kwamba kuona muda huu na saa hii ni kwa neema tu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia jinsi ulivyo, na kulalika twende pamoja tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu na tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kuacha kusema asante. Tunasema asante Baba, tumeelewa ni kwa neema na fadhili zako, ni kwa rehema tu tuweze kuiona siku ya leo. Hatukuwa wema kuwazidi hao ambao wamebadilisha majina yao, hao ambao wamelala lakini hawakuweza kuamuka, hao ambao wameenda hospitalini hawakuweza kurudia nyumbani, hao ambao wameenda shambani hawakuweza kurudia nyumbani, hao ambao wameenda shuleni hawakuweza kurudia nyumbani. Baba, hatukuwazidi, ila ni kwa neema na fadhili zako ili mimi na msikilizaji wangu tuweze kuongea. Hatujawazidi hao ambao watikisike muda na saa hii, wako katika koma, hawaseme tena. Kwa nini? Lakini tunasema asante kwa rehema, tunasema asante kwa fadhili zako. Asante Baba kutuwezesha tuweze kuongea, na ndio maana tunafungua midomo yetu tukilitukuza jina lako, tukisema unatukuka, tukisema wewe ni Baba yetu, Mungu wetu, wewe ni Adonai Eshidai, wewe ni Shalom, Mungu unaotupa amani, Mungu wa amani. Na ndio maana tunakuja mbele zako ili tuweze kuendelea. Kwa binadamu tunaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, ulimwenguni ambao umekuwa ni ulimwengu wa giza. Na ndio maana tunakuja mbele zako, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba peleleza mioyo yetu, mioyo yetu iko mbele zako, maana hatuweze tukajificha mbele zako. Unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Tazama mienendo yetu, matendo yetu, mawazo yetu, fikiria zetu, angalia kama tumeajibika, kama ulitaka tuwajibike.
Mahala ambapo tuna upungufu, tunaomba tufinyange, tuoshe. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambaye imetiririka kutoka ruavoni. Bwana Yesu, tunasogelea chini ya msalaba, tunaomba hiyo damu ikatoke tena, ikakutoke tena, ukaoshe mioyo yetu, ukaifue, tuweze kustahili mbele zako. Enda kututakasa, murumie mmoja baada ya mwingine, tembelea mioyo yetu Bwana Yesu, turudishe furaha kwa damu yako Bwana, tuweze kupata kibali cha kuweza kusimama mbele zako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninaomba Roho Mtakatifu, maana bila wewe Roho wa Bwana hatuweze jambo lolote, hatuweze kuelewa na ujumbe wako. Tunasema karibu Roho Mtakatifu, tuletee mabadiliko. Mahali ulipo unaleta mabadiliko, mahali ulipo kuna furaha, mahali ulipo kuna amani, mahali ulipo kuna ushindi. Karibu Roho Mtakatifu, mahali ulipo kuna uponyaji. Karibu tuletee furaha, karibu tuletee uponyaji, karibu tuweze kuelewa ujumbe wa leo, utuponye roho na mwili. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo, e Mungu, fungua basi moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo uweze kukaa ndani yake na kumwezesha kuendelea kusimama imara katika safari ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako tena, naomba nijaze maarifa yako na hekima yako, nileweshe kwa Roho Mtakatifu. Karibu jifiche ndani yangu, njoo kazungumuze na mtoto wako wa kiume na kike, kama vile umekusudia kuzungumuza naye. Nitumie mimi nikuwe chombo tu, nikuwe sauti, lakini wewe ukatimize huduma yako ulioweka ndani yangu. Maana niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana, na ni kwa ajili tena wewe uonekane katika neno lako. Asante Bwana Yesu. Basi ni kwako uko mahali hapa, kwa kuwa Bwana uko mahali hapa, shetani anakimbia. Na ndio maana nami ninasema basi Ibilisi ukasikie na utawala wako wote, hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo, kwa sababu mamlaka ya kumnyang'anywa kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii, mamlaka na utawala wako wote tayari vimerabasikorobosika, ribasikorobosika, vimenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Bwana wa mabwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Naamini kwamba kwa wale ambaye walipokea ujumbe jana, nilikuwa nazungumzia juu ya huyu Bwana Yesu. Nilikuwa nazungumzia kama alipewa jina lililo juu ya majina yote kwa sababu ya unyenyekevu, kwa sababu ya utii. Nikasema Mungu na sisi anatuitia unyenyekevu, utii. Leo mtu akiona ni tajiri, akiona na elimu au akipewa neema, anaona kwamba wengine hawafai, hakuna unyenyekevu tena, hakuna. Lakini anaibuka majivuno, majivuno yanayosababishwa na mali, anayosababishwa na cheo ambacho binadamu anakuwa nacho. Hayote ni chukizo anayosababishwa tusiweze kuinuliwa tena. Mtoto wa Mungu, unaponyenyekea na Mungu atenda kuinua zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ninaendelea kusema tena, tuko katika kipindi cha Kwaresma, maana tunaitiwa kuwa na ukarimu na Mungu, kuwa na ukarimu, kujiandaa, kujitafakari, kujitagasa na kufanya matendo ya huruma. Umefikia wapi? Muda unaenda haraka.
Nikasema unaweza kutenda matendo ya huruma, kuwatazama wagonjwa, kuwaonea huruma wanaoteseka, kuwalisha wajane au wenye njaa, wasiokuwa na kitu, watoto wa yatima, maskini na wengine wote unahitaji huduma yako kulingana mahali ulipo. Inawezekana unapokea mshahara, Mungu alikubariki, lakini unakula peke yako, haujawahi kulisha hata mtoto wa yatima na mmoja, au mjane, au ambao wanahitaji msaada, maskini, lakini unaona ni kawaida, na unaendelea kwenda kanisani, unaomba, unafikiri mambo yote yanaenda vizuri, lakini nataka nikwambie umepungukiwa na kitu kimoja. Kama vile alivyomwambia ule kijana, Yesu akamwambia kijana, nimeona mambo amri umezitekeleza, lakini umepungukiwa na kitu kimoja. Wende ukauze vile uko navyo uwagawie maskini. Na kijana huyo hakufurahia kwa kuwa alikuwa tajiri. Nawe inawezekana ufurahie unaposikia ujumbe huu, ninapokuambia kwamba angalia katika mshahara wako, angalia katika mavuno yako, uwagawie, uwasaidie wayatima, uwasaidie wajane, uwatolee. Maana si kuambie uchukue mzigo mzima, maana uwabebe wayatima wote au maskini wote, haiwezekani. Na Mungu hata aweze kukutwika mzigo huo, lakini hata mmoja, jitahidi hata mmoja aweze kumtukuza Mungu, aweze kumsifu Mungu kwa sababu ya wewe. Aseme hakika Mungu matendo yako ni mema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Na ndio maana leo ninaendelea kusema kwamba, nikasema tena, kipindi hiki tunapojitakasa tuangalie, maana kinachozuia binadamu kuwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu, nikasema ni uovu, dhambi. Inawezekana muda umejitahidi, lakini sio kwamba Kwaresima ikimalizika, ikiwa ulikuwa ni mrevi, ulikuwa umejitahidi kuacha urevi na utaanza tena kuendelea urevi, utaanza kuendelea tena na usharati, utaanza kuendelea tena na uzinzi, na itakuwa bure, maana Pasaka itakuwa bure kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ujumbe wa leo tena unatuitia kuweka mizizi imani yetu ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ujumbe unaousikia ukusaidia kukujenga. Karibuni basi katika neno la Mungu la leo, inatoka katika Wakolosai sura hiyo ya pili. Napenda nisome mstari wa 6 hadi wa 8. Wakolosai sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 8. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema maisha kamili katika Kristo. Manadamu, nyinyi mmekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye. Muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mulivyofundishwa. Muwe na shukurani tele. Angalieni basi mtu asiwapotoshe kwa udanganyifu mtupu wa hekima ya kibinadamu, ambayo chanzo chake ni mafundisho ya mapokeo ya watu na ya pepo watawala, na wala si Kristo mwenyewe. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno hili inakuja kutusaidia zaidi. Nasa ninazungumza zaidi na wale ambao nimemaliza masiku ninaongea nao, ninawaelekeza utaratibu wa kujiweka, wa kusimama ndani ya Yesu Kristo, wa kuweka imani katika Yesu, maana kuweka imani katika mizizi, maana mizizi ya Yesu Kristo, maana kujijenga kwenye msingi ambayo ndio Kristo Bwana wetu, mkombozi wa ulimwenguni, ambaye amekubali kunifia, ambaye amekubali tena kuzichukua dhambi zako, ambaye amekubali kuchukua uovu wangu, ambaye amekubali kuchukua lahana zangu.
Nilikuwa nimestahili kuzibeba. Nilikuwa nistahili kubeba mzigo wangu wa matendo yangu maovu. Lakini Yesu akasema, mwanangu, wewe nachukua mzigo wako na kusaidia. Alikubali tena uchukua mzigo wako wa lahana, wa uovu, akakusaidia kuubeba. Lakini tulipokubali, maana maandiko yanasema, manadamu nyinyi mkubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye. Tutaishije katika muungano na Kristo? Bila kuomba, bila kuwa imara katika maombi, bila kuwa imara kusikiliza ujumbe wa Bwana, bila kuwa imara kuhudhuria ibada takatifu au kuingia katika madhehebu kwenye maombi ambapo unaombea, bila kuingia kuomba, kuwa imara katika maombi, bila kushiriki na wengine, bila kujitoa kwa Bwana, bila kuogopa dhambi, uovu, utaweza kuishije na muungano wa Kristo? Na ndio maana ninazungumza na wewe kaka na dada, ninazungumza na wewe mama, ninazungumza na wewe baba, na wale tena ambao masiku nimemaliza siku niko nawaelezea, ambao waliamuru kuungana na Kristo tena, waliamuru kuanza upya tena. Ninaomba usirudie mahali ambapo umetoka. Mahali ambapo umetoka si azuri, na we mwenyewe uliyaona na ukaachukia. Basi unaitiwa kuweka mizizi ndani ya Kristo. Shika kila ambacho umefundishwa na kukiishi na kukipeleka katika matendo. Yesu ana upendo. Yesu alikuwa anaomba, omba na wewe. Yesu alikuwa anafunga, funga na kuomba na wewe. Yesu alikuwa na upendo, onesha upendo mahali ulipo. Onesha upendo katika jamaa, onesha upendo hapa ambao wanateseka. Jitowe, saidia, unga mkono kanisa, waunge mkono watumishi wa Mungu kwa kwenda kuisambaza Injili ili watu wakombolewe, watu wafunguliwe. Kuna ambao wako katika vifungo, kuna ambao wako katika vifungo vya usharati, kuna ambao wako katika vifungo vya mitamikio ambayo rahana za wazazi ambao wameendelea kuziishi, wanahitaji kufanyaje? Kufunguliwa. Na kila mara mimba zinaporomoka, wanapopata mimba inaporomoka kwa miezi mitatu, kwa miezi minne, inaendelea kuporomoka kuporomoka kwa muda yule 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 yule, na kizazi kama familia nzima wamekumbwa na tatizo hilo, na unafikiri ni kawaida. Yesu anahitaji kukusaidia, amehitaji kukusaidia. Usiangalie magumu na matatizo uko nayo, lakini Yesu utakapenda kusimama imara na utakapenda kumtumaini, hakika atakuweka huru, atakusaidia, atakufuta machozi. Wengine wanawaambia wewe ni tasa, hautazaa, unatukananwa, familia imekutenga, lakini nataka nikupe moyo mahali ulipo. Ikiwa unanisikia, lakini ukiendelea kuangalia imani, ukiendelea kuweka mizizi imani ndani ya Kristo, kuna siku atakufuta machozi. Usiangalie miaka uko nayo. Usiangalie unaambiwa kwamba miaka yako huwezi ukazaa tena, umemaliza muda mrefu hujapata ujauzito, haiwezekane tena. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, ipinge katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Yesu alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu pewe sifa. Maana yake wewe ambaye tunaitwa kujijenga juu ya Kristo, na ndio maana naendelea tena, muwe na mizizi ndani yake. Maana muti, ukipanda muti unakuwa na mizizi. Ukipanda muti, maana ukiwa na muti, ninaweza kusema kwa mfano huyu ni muti. Ukiwa na muti, maana yake mizizi inakuwa ndani ya udongo, na ndio inasababisha upepo unapokuja, mtu unaenda unayumba yumba hivi, unayumba yumba hivi, hadi upepo unafanyaje? Unatulia, mtu unarudia kutulia tena. Ninyi masikio yakaelewe. Maana yake wakati wa majaribio utajaribiwa, Na watu watasema, watakwambia wende, haiwezekane, imeshindikana kwa madaktari, wende kwa waganga wa chenyeji, tegemea, fanya hivi na hivi. Unayumbayumba, lakini unakataa. Unakataa, unasema ninaenda kumtegemea Bwana mabwana, ninamtegemea aliyopewa jina iliyo juu ya majina yote, namtegemea Bwana Yesu ambaye si binadamu. Na unarudia kutulia, majaribu yanaondolewa. Maana Yesu anasema, mwanangu, niko mahali hapa kwa sababu umeweka imani yako ndani yangu, ndani ya Yesu. Umejijenga juu ya msingi wa Yesu Kristo. Maana yake hauko baridi tena, uko moto. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na utabadilika, maana unapokubali Kristo maisha yako yote yanabadilika. Na ukiona maisha yako hayajabadilika bado kuna mambo ambaye umeendelea kuangalia pembeni pembeni ya kujificha, na Mungu afichwe. Lakini kama umekubali Kristo, umeamuru kumrudilia tena, au umeamuru kuanza upya, hakika maisha yako yote anabadilika, na mwendo wako wote utabadilika. Familia yako yote ambayo ilikuwa imeharibika itabadilika, uchumi wako utabadilika. Wengi walirudia kuniambia na kushuhudia, huyu Mungu sio Mungu wa kawaida. Maana sikutangazie binadamu, sikutangazie mheshimiwa fulani, lakini mimi nakutangazia Yesu wa Nazareti ambaye anaweza kusaidia. Mstari wa 8 unasema kwamba angalieni basi mtu asiwapotoshe kwa udanganyifu mtupu wa hekima ya kibinadamu ambayo chanzo chake ni mafundisho ya mapokeo ya watu na ya pepo watawala, na wala siyo Kristo. Msidanganywe na mtu yoyote, wala siwe mtumishi, wala siwe mtumishi yoyote aja kudanganye, anaweza kukusaidia, lakini mwamini Kristo. Na ndio maana ninawaambia wengi, manabii wa uongo wameshaibuka, na wengi wanawadanganya, maana wanaambia toa fedha. Na utakaposikia mtumishi wowote na kuambia kwamba kuombeye, mpe fedha, kwanza toa fedha, hiyo sio roho inayotoa kwa Bwana. Yesu alisema, mmepewa kwa bure, toweni kwa bure, maana ili Mungu aweze kupokea utukufu. Mtoto wa Mungu. Na ndio maana mkuwe makini katika kipindi hiki, na ndio maana tunaitiwa kujijenga juu ya Kristo, tukuwe imara ndani ya Kristo, tuwe na muungano na Kristo. Ila nikirudia nyuma nasema tena, muwe na shukurani tele. Unamshukuru Mwenyezi Mungu wakati wa taabu, wakati mambo hayajaenda kama vile ungetaka ende, unamwambia Mungu asante. Mungu, hata mambo hayajaenda kama vile nilitegemea yende, nasema asante, maana muda ukifika naje utabadilisha na utajibu. Mara ngapi namwambia asante? Au unahuzunika, au unaumia, au unakuwa unakata tamaa, Mungu asikie maombi yangu. Hakika ikiwa unaomba katika ukweli, ikiwa umejitagasa, ikiwa umeamuru kumfuata Kristo, unapoomba unaungana naye, Mungu anakusikiliza. Na tena unaposoma neno takatifu, ukisoma Biblia, Mungu atakuwa pamoja na wewe, maana neno unaolisoma ni Mungu. Mungu ni neno, na tunararikiwa kusoma neno la Mungu. Hatuwezi kusema tunaungana na Mungu, lakini hatupende kusoma neno la Mungu. Hatutende muda wa kuomba, hatutenge muda maalumu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, maana hata ukikuwa na rafiki, lazima unaweka muda maalumu wa kuweza kuzungumza na rafiki yako, ya kuweza kumtembelea rafiki yako. Na ndio maana na sisi tunaitiwa, sisi ambao tumechagua kuwa na muungano na Kristo, lazima tuwe na muda maalumu wa kusikiliza ujumbe wa Bwana.
Mara nyingi tunachoka, lakini tukiwa tunatazama kwenye Facebook, tukiwa tunaongea na watu, tunaongea masaa mawili na matatu, mambo ambayo hafai, mambo ya dunia na sio mambo ya kiroho. Lakini kusikiza ujumbe dakika 30 40, unashindwa kumaliza ujumbe huu, unashindwa kufuatilia ujumbe wa Mungu, kusoma neno la Mungu, kuchukua Biblia usome dakika 30, unashindwa. Dakika 10 unashindwa, na unasema nimefanya maungano na Kristo. Unajifunza kwake. Mungu anahitaji tukue wanafunzi, maana wanafunzi ni wale ambaye wanaenda kujifunza kila mara, wanatafuta maarifa. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ninaomba leo ujumbe wa leo ukusaidie. Jiweke mtoto wa Mungu, weka mizizi ndani ya Kristo. Yale ambayo unafundishwa usiyatupe, lakini yaweke ndani ya moyo wako, yafanyizie kazi. Mungu ni upendo, tuwe na upendo. Na ndio maana kila mara ninapoenda kuhubiri Injili, ninaposema na atakapotaka kuunga mkono Injili ili pelekwe katika mataifa mengine, watu wakombolewe, mimi ninasema kwamba kama unataka kuniunga mkono, tenga muda wa kuomba, mushirikishe Roho Mtakatifu, na kila atakapokuambia na ukafanye. Maana sitaki kuniunge mkono na hujaomba, ili baadaye ukaje ukanungunika na mkono wako ambao umeunga mkono Injili hautapata sehemu ya uinjilisti. Haitawezekana. Maana yake haujaelewa kazi uliyoifanya. Ni heri kuelewa unachokifanya, ni heri kutambua jambo unaolifanya, mtoto wa Mungu. Haleluya! Katika maombi ndipo utaelewa kwa kumshirikisha Roho Mtakatifu. Ninaomba leo tukubali sisi ambaye tumekubali Kristo, tuwe tumekubali Kristo Yesu, maana tujiunge naye na tusipotoshwe na mtu yoyote. Asikuwe mtumishi wa Mungu yoyote ambaye atakaposema utofauti na yale ambayo mmefundishwa, kataa. Hiyo sio roho ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hao ambao wanawaambia kwamba kuwafanyizia huduma ni lazima mtoe fedha, ni lazima mfanye hivi na hivi, kataa. Hiyo sio roho ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwamba mumepata kwa bure na mtoe kwa bure. Kipawa cha Mungu hakiuzwe, hakiuzwe. Kipindi cha Pentekoste, kipindi cha Roho Mtakatifu nitafundisha. Utaona kwamba kipawa cha Roho Mtakatifu hakiuzwe. Mtoto wa Mungu tumepewa kwa kufanya huduma na kwa bure kama tulivyopewa. Maana Mungu kama ningenunua kipawa, ungenunua fedha, ni nani angepata fedha ya kununua karama? Hayupo. Hakuna, hayupo. Kwa sababu sisi wote tuko viumbe vya Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiye anafanya kazi ndani yetu anavyotaka mwenyewe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana msidanganyike, maana manabii wa muongo wameshaibuka, watu wadanganyifu walishaibuka, wanaojificha ili kutafuta jinsi ya kutumia mambo ibilisi na kuweza kudanganya watu. Na ndio maana unaona hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko, wengi wamedanganywa. Lakini mimi nakutangazia na kwambia huyu Yesu anaweza kukusaidia, na ukifuatilia ufuatilio na ukichukua haya ambayo unafundishwa, hakika maisha yake yatabadilika, na utarudia kushuhudia, na utashuhudia wengine, na utawaambia wengine, na utamtukuza Mwenyezi Mungu. Usije ukanitukuza mimi. Mimi ni binadamu, lakini nakwambia mtukuze Yesu. Yesu wa Nazareti. Mrudishe shukurani zote, kwa kuwa yeye peke yake ndiye anastahili kupokea shukurani, sio mimi nastahili kupokea shukurani. Maana mimi ni sauti tu, maana mimi ni chombo tu, lakini utukufu ukuwe Bwana Yesu ambaye anastahili kupokea utukufu, Bwana wa mabwana, ambaye ni mkombozi, ambaye anafanya kazi yake ndani ya watoto wa Mungu. Haya machache akae ndani ya mioyo yetu. Amina. Basi tunaenda kuomba, na kila mara ninasema mtoto wa Mungu, mimi ninaamini kwa kuwa nikikuwa mahali hapa na Yesu anakuwa mahali hapa. Kwa sababu gani? Hii ni huduma yake, maana sio huduma yangu, ni huduma yake mwenyewe. Na ikiwa ni huduma yake mwenyewe, ni lazima kuwe mahali hapa. Na ndio maana Inawezekana umenifuatilia ujumbe huu, unaona ni mgonjwa au umeshikiliwa na uovu ambao umekataa kuondoka ndani yako, uovu wa ulevi. Leo kubali, mwambie Yesu, na ikatara hii roho ya ulevi, ulevi wa uzinzi. Umwambie Mungu, na ikatara hii roho ya uzinzi. Ulevi wa wizi, mwambie Mungu, na katara hii roho ya wizi. Ulevi wa usharati, mwambie na katara ulevi huu wa usharati. Mwambie Yesu, niponye. Nainua mkono kwa imani mahali pale ambapo na magonjwa. Sio mimi, lakini nakuelekeza. Inua mkono wako wa kulia mahali ambapo na maumivu, weka kwa imani. Muwekee huo mgonjwa na mtunza, mwekee mkono wewe. Usiangalie useme mimi nani. Nakwambia, nimekwambia, nakwambia muwekee na uombe pamoja na mimi. Ita damu ya Yesu. Ukaseme Yesu, najua unaweza. Usishangae ukiona mabadiliko. Usishangae ukiona magonjwa yametoweka. Pia kuangalia, usiangalie ukubwa wa magonjwa, usiangalie ni magonjwa gani, lakini kwa kuwa Yesu anasema kwamba yale yasiyowezekana mbele ya binadamu, yale yaliyoshindikana mbele ya wadaktari, yale yaliyoshindikana mbele ya waganga wa kienyeji. Ole kwa wale ambao wanategemea waganga wa kienyeji ambao wanakufa. Ole kwa wale ambao wanategemea binadamu. Ole kwa wale ambao wanategemea watumishi wa Mungu. Msitegemee watumishi wa Mungu, lakini tegemea neno ambao wanafundisha, ambayo inaweza kukuponya, inaweza kubadilisha maisha yako. Na leo ukiamini, utaona mkono wa Bwana. Utaona mkono wa Bwana. Huyu Yesu ambaye amelipa dhambi zangu, amenilipia gharama, anaweza kusaidia siku ya leo. Basi tunaenda kuomba. Baba mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana ujumbe wa leo uko tayari kutujenga na kutuitia tena kuungana na wewe, na kutuitia tena tukuwe na shukurani tele kwa kila hali, tukuambia asante kwa kila hali, twende kukutukuza na kuinua. Nasema asante kwa ujumbe wako. Natumaini unaenda ukaa ndani ya mioyo ya watoto wako na kubadilisha maisha yao, na kubadilisha miendo yao, na kubadilisha jinsi walivyokuwa. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalie niwaletee watoto wako wa kiume na kike ambaye inahitaji upona roho na mwili. Wanajiweka wazi mbele zako, wanakulilia Bwana, wamelia muda mrefu. Tazama yule ambaye ameweka mkono mahali ambapo anaumia. Nimesema weke mkono mahali ambapo ameumia, na ameamuru na ameamini, ameweka mkono mahali ambapo anaumia. Inawezekana ni magonjwa sugu, ni magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya diabete, maana magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, maana magonjwa ya roho. Mahali alipo Bwana Yesu ameweka mkono, ama amewekea mtoto wake, amewekea ndugu yake. Inawezekana amevunjika, inawezekana asimame, ana magonjwa ya paralizi, lakini siku ya leo iwe utukufu wako Bwana Yesu. Nasema tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, watembelee watoto wako mahali walipo. Haijalishi mahali popote walipo, wakiwa hospitalini, wakiwa nyumbani, akiwa ndani ya ofisini, akiwa kazini, ninasema Bwana Yesu mtembelee, naomba muguse. Ikiwa muda na saa hii alikuwa anasikia maumivu, alikuwa anasikia kichwa kinauma, alikuwa anasikia kabisa homa imemkumba, hajui ni sababu gani, lakini muda na saa hii Bwana Yesu nasema chukua maumivu hayo, chukua maumivu ya dada huyo, chukua maumivu ya kaka huyo, chukua maumivu ya baba huyo, kijana huyo. Birabasikarabasaka ribosaka torobosika ndorobosaka ribashandarabasaka. Achilia Yesu atembee, jiachilie, jiachilie mbele ya Bwana. Enda ujiachilie ndiye kuomba. Usiangalie magonjwa uko nayo, usiangalie shetani asikuonyeshe magonjwa yasiwezi kupona, maana amekwambia madaktari hawezi kupona, kansa hii haiwezi kupona, maana ni kansa katika utumbotumbo, umekuwa muda mrefu, Kansa ndani ya kizazi, magonjwa ya figo, wamekwambia subiria mauti. Sijui kama unaelewa. Yesu endelea kutembea. Bwana Yesu, ninaita hiyo damu ya Yesu, maana hiyo damu iliyotoka msalabani ni kila kitu. Hiyo damu iliyotoka msalabani inanena uzima, inaleta uzima, ikanena uzima. Riba shande la basaka likorobosaka riba baba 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 basaka riba baba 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 basaka rikatorobosaka. Ninasema damu ya Yesu kanene uzima, ikanena uzima juu ya mama huyo, ikanena uzima juu ya baba huyo, ikanena uzima juu ya binti huyo, juu ya mtoto huyo. Hiyo damu ya Yesu ambaye imetiririka msalabani, ambaye imetiririka Kalvari, ambaye ilipopigiliwa msumari, alipigwa akapigwa. Maana maandiko yanasema, maana maandiko katika Isaya 53 katika kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6, ambapo inasema kwamba maana alizibeba, alibeba huzuni zetu. Yesu alibeba huzuni zako mama, alibeba huzuni yako baba, alibeba huzuni yako ya magonjwa yako. Maana kwa kupigwa kwake msalabani nasi tumepona. Na leo kwa kupigwa kwa Yesu ambaye alipigwa akapigwa tena akapigwa msalabani, leo nasema pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ikiwa ni magonjwa ya ukimwi, ikiwa ni magonjwa ya figo, ikiwa ni magonjwa ya paralizi na rabasaka ribobobobobosaka ribasaka ribobobobobosaka ribasaka ribobobobobosaka, ninasema pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Haijalishi ni magonjwa ya vidonda, ni magonjwa ya vidonda, vidonda ndani ya tumbo, magonjwa ya estoma, magonjwa ambayo yamekutesa muda mrefu, hauwezi kula kitu, lakini leo ninasema kwa jina la Yesu, hayo magonjwa Yesu nayapokea, hayo magonjwa Yesu nayapokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ambaye imetoka rwavoni, ambaye umemeza sumu, ambaye amemeza sumu, inatoka nje, inatoka nje, inatoka nje. Wanaharisha, wanatapika, wanaharisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru haya ambaye amekuwa ndani yako na hajapandwa na Mungu, leo akatoweke ndani yako, uweze kuwa huru kwa jina la Yesu, uweze kuwa huru kwa jina la Yesu. Yesu alipotembea aliweka huru, na leo kwa jina la Yesu natangaza huru ndani yako, natangaza uzima, natangaza uzima. Haijalishi ulikuwa unakumbwa, vitu vinachoma, vitu vinachoma, mwili wako unachomwa, unasikia maumivu mwili mzima. Wengine wanasikia vitu vinatembea, vinatembea kama nyoka. Na ponda kwa jina la Yesu, maana Yesu amepigiliwa msalabani, alipigiliwa msalabani tena ili uweze kupona, ili niweze kupona. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninasema pokea kwa jina la Yesu, pokea hiyo tumbo lako ambayo ilikuwa inakusumbua, nasema pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Waponye walio na maparalizi ambao wasimame, magonjwa ya paralizi ambaye amewafunga muda mrefu, maumivu, magoti nauma, miguu inauma, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, naomba nyosha mkono juu ya miguu hiyo, nyosha mikono juu ya magoti yao, juu ya magoti yao, juu ya mbavu zao, waweze kuwa salama, waweze kupokea uzima utoka kwako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova Jire, ambao wanasumbuliwa na mapepo, ambaye mapepo machafu kila mara nawasumbulia, ninaachilia moto, moto utoka msalabani ukateketeza na kuvunja. Ninaamuru roho zote za giza, roho za kipepo inayotokana na ushirikina zikapiga na kelele na kumwacha na kuondoka ndani ya baba huyo, ndani ya binti huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya mama huyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima. Sante Bwana Yesu. Yesu, naomba watembelee wajawazito. Gusa wajawazito ambaye amesumbuliwa. Gusa viumbe vilio ndani yao. Haijalishi alikuwa na promosha mimba.
Lakini nakatala hiyo mimba kuporomoka tena. Nakatala kwa jina la Yesu. Nakatala kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kupromosha mimba ikasikie ife na gatara basaka rikatorobosika ribasaka rikorobosika ribasaka rikorobosaka ikateketezwe na ikafe. Sante Bwana Yesu. Asante Jehova Jire. Ninaombea walio watasa ambayo tumba zinaitwa ni za tasa, wamesingiziwa, wanalia machozi usiku na mchana, ni machozi. Haijalishi amekuwepo muungano wa kishirikina, haijalisha tumbo hiyo, Bwana Yesu naweza kufungua. Nami ninaamuru kwa jina lako Bwana, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, naomba kwa ajili ya machozi ya mama huyo ambaye analia usiku na mchana, ambaye ameweka matumaini kwako, ambaye familia imemtenga kwa sababu ni tasa, kwa sababu amepita miaka 3, amepita miaka 2, hajapata mtoto, hajapata mtoto, miaka 5 imepita, hajapata mtoto. Naamuru hiyo tumbo kufunguka, ninaiamuru hiyo tumbo kufunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ribasaka, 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 pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwafungua. Tukufu na heshima ni vyako. Bariki watoto wako, bariki watumishi wa Mungu, bariki viongozi, wape hekima ya kuongoza taifa kwa hekima. Bariki watumishi wa Mungu, wape utii na unyenyekevu na kufanya huduma kwa unyenyekevu na kwa hekima na kwa utii. Asante, wajalie neema wanahitaji wanaosafiri, walinde na ukawaepushe na ajali. Nafunika mmoja baada ya mwingine kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajifunika sote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Usishangae unapoona mabadiliko ndani yako. Mungu yeye alikuja kuangamiza na kuvunja kazi ya Ibilisi. Alikuja ili walioteseka waweze kupata amani, waliowafungwa waweze kufunguliwa. Uwe na wakati mwema na usinyamanze kimya, ambia wengine msaada unapatikana kwa Yesu. Usinyamanze kimya kumwambia rafiki na ndugu. Usikubali kujipendelea mwenyewe, kupenda kumfahamu Kristo mwenyewe, lakini saidia marafiki. Waambie marafiki zako warefi, ndugu zangu, njoo futafuta Yesu angala anafuatikana. Murudilie Bwana Yesu, maana maisha yetu ni mafupi. Maisha yetu ni mafupi, tungali tunaishi, ili wakati sije ukafika akakulaumu akasema ulikuwa rafiki wangu mubaya, wewe umekubali Kristo lakini hakuniambia habari ya Yesu. Tuliongea mambo mengi, tulikula pamoja, lakini hujawahi kuniambia kwamba nimtafute Yesu, nikubali kubadilika. Ulinyamaza kimya, hakuwa rafiki yangu kumbe. Na tena utakuwa na muda tena kumsaidia, itakuwa imemalizika. Muda wa kumsaidia ni leo, ni leo wa kuweza kumwokoa ndugu yako, rafiki yako. Mimi na wewe tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Basi ninaomba ukuwe na wakati mwema na kutakia kila heri. Mungu akubariki, abariki kazi yako, abariki na uzao wa tumbo lako, abariki kazi ya mikono yako, abariki unapotoka na unapoingia. Uone baraka za Mwenyezi Mungu. Mkono wa Bwana uandamane na wewe na utembee pamoja na wewe. Mtoto wa Mungu, ninakupenda sana, nakuombea na wewe endelea kuniombea. Bwana endelea kuniibia siri ya ujumbe wake. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.